Yametokea ama yameibuka kuelekea sakata la kufungwa kwa uwanja wa Mbeya kule. Sawa. Na malalamiko hayo yanadai kwamba kila inapokaribia mechi kwenda kuchezwa kule, kwamba ule uwanja lazima unakuwa, yani mara nyingi lazima zitokee figisu figisu, na mwisho wa siku Uwanja ufungwe, hasa zinapoenda timu kubwa.
Watu wasicheze Mbeya pale.
Na pia kwa tumeshuhudia hizo zote timu kubwa mara nyingi zikiwa zinatoka nje kwenda kucheza viwanja vya nje huwa vinapata, yani kama zikipata matokeo basi ni kwa shida sana. Sasa sijui tuseme mbwa mkali kwao. Kwa hiyo wana wa Mbeya wanalalamika kwamba inakuwaje kila zinapokaribia kuja kucheza huku timu kubwa kwamba kiwanja chetu kinafungiwa. Nakumbuka Kilifungwa kabla ya mechi na Simba ambayo ikabidi mechi ikachezewe Dodoma.
Sokoine? Ambayo ikabidi Simba acheze Dodoma.
Sawa. Lakini sasa baada ya siku moja kabla ya ile mechi kile kiwanja kilifunguliwa. Sawa, lakini ile mechi bado ilipigwa Dodoma. Kwa hiyo kiwanja kikawa bado kipo hivyo kimefunguliwa, lakini sasa hivi kuelekea gemu ya Yanga ambapo wanatakiwa waende kule. Sawa. Kile kiwanja kimefungiwa, taarifa ambayo imeletwa tena kwamba kile kiwanja kimefungiwa tena.
Inawezekana.
Kwa hiyo na wengi
Inawezekana. Kwani kuna mechi nyingine? Kuna mechi yote ambao wamecheza Mbeya, wamecheza Sokoine kwa msimu huu? Tangu ukitoa timu kubwa.
Sasa na Malalamiko mengi wao wanadai kwamba hasa timu ya Yanga ikiwa inataka kwenda kule lazima kiwanja kifungiwe.
Mbona mechi ya Simba
Au kama sio kile tu, yani viwanja vingi Yanga ikiwa inatarajia kwenda wanadai kwamba huwa vinafungiwa.
Mi kweli yangu ni moja. Kuna mechi yote ambayo imechezwa Sokoine msimu huu? Ukiachana na mechi hizo ambazo zina Prison wamecheza nyumbani.
Prison. Watakuwa wamecheza nyumbani kwao.
Mbeya msimu huu wamecheza Mbeya. Kwa hiyo maana mechi za kawaida za ligi kile kiwanja kinafaa. Yaani kwa mfano kama Prisons labda na Coast, ule uwanja wa Sokoine unafaa.
Lakini zikienda hizi timu kubwa uwanja wanakaguliwa uwanja unaonekana uwanja bwana, Labda yawezekana labda timu ya Yanga na Simba ina wachezaji wengi ambao wamezoea viwanja vya kwenye meza viwanja vizuri zaidi ambavyo kule hawezi kucheza.
Ikija Simba, Yanga, Azam, hauna Unafungwa. Vipi? Haya, wanatoka nchi gani? Tuende kwenye nchi zao walizotoka.
Ambapo
Kama kuna mtu katoka South sawa. Kazaliwa Afrika Kusini, kacheza mpira Afrika Kusini, katumia viwanja vile. Tena miaka hivi karibuni.
Lakini hivi hao wachezaji wengine ambao wapo kwenye hizi klabu mfano Simba na Yanga, kwamba mataifa walikotoka wao yawezekana na pia wana viwanja vya kawaida.
Sawa. Picha za Aziz Ki hivyo kwa Burkina Faso huko. Uwanja nyuma, uwanja pembeni la kila nyanya bwana. Unajua kuna pengine hii mentality kwamba ya mapro hawawezi kucheza kwenye viwanja, tunadanganyana bwana. Alesa Dhaweza wa mapro wamekulia kwenye mfumo wa soka la Ulaya maisha yao yote, ndio wamekuja kucheza huko. Mtu kama Hakim Ziyech kweli ukisema unampeleka pale kwenye viwanja ambavyo viko hapa nyumbani, baadhi utasema kweli haina na ni kweli kwa sababu chache sana, ijapokuwa alipotoka pia kwa Morocco, sio kwamba viwanja vyote, ijapokuwa vingi viko sawa, vingi wenzetu wengi wamekimbilia nyasi bandia, lakini sidhani kama kuna mtu anatoka Afrika Magharibi akathubutu kunyoosha kidole akasema viwanja vyetu vina ubora sana, kwamba ligi zetu tunazozicheza huku viwanja vyote ligi nzima standard ni ile ile. Sidhani kama kuna nchi nyingi zinaweza zikathubutu kunyoosha vidole hivyo. Tuna viwanja vingi vizuri hapa nyumbani Tanzania. Ifike muda pia